Nikashangaa ghafla, sauti inaniambia saa 4 ile nimelala, kumbe alikuja siku saa 5 mapema, George Musa. Sasa ile sauti inanijia kila wakati. Nikauliza we ni nani? Maana nilikuwa na holi. We ni nani? Anasema mimi Yesu wa Nazareti, niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Ilikuwa nasema wazi kabisa, amka, wamekuja wachawi. Yaani ananijulisha kabisa, wamekuja wachawi. Nikasema sawa, nikaamka, nikakaa. Kumbe walishakuja, si walishazoea wale waliokuwa wananipiga miaka 3. Basi nikakaa. Nikasikia sauti, omba. Sasa nilikuwa sijafundishwa, sasa sijapata mafundisho ya msingi. Yaani nimeokoka siku hiyo na yanatokea. Basi nikasema niombeje sasa, nishazoea sala ya baba yetu. Mimi nikapiga magoti, nikajikuta napiga magoti, nikaanza kusali sala ya baba yetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ananiambia sala hiyo haifukuzi pepo. Nikasema sasa niombeje? Nikayo nauliza ile sauti, sasa niombeje? Anasema sema baba. Nafundishwa katika jina la Yesu. Ile nilivyosema katika jina la Yesu, ile lugha ilikuja, Roho Mtakatifu. Basi kilichotokea, nikaanza kunena kwa lugha. Nilipokuwa naendelea kunena kwa lugha kama nusu hivi, nikafunguliwa macho haya ya kawaida, nikaona kule nje watu 20. Yaani unaweza ukijazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakuonyesha mambo ya nje. Kama humu umelala ndani, alafu unaonyeshwa mambo ya nje. Nikakuta watu 20 wazee na watu vijana vijana, akina mama wamezunguka. Sasa wakati ule nashangaa, kile chombo kikaanza kwenda kule. Sasa nikashangaa kinaenda kwa kasi. Sasa wakati niko kwenye kile nikajua sasa naenda kwenye moto. Jamani, yani Mungu atuhurumie wanadamu. Hii ni neema. Nikae kinaenda kwa kasi. Kilipofika karibu na ukingo wa ile shimo, nikasema yani kinataka kutumbukia, nikasema baba nakufa. Kikasimama kwenye ukingo wa ile pale. Lakini cha ajabu Yesu alichokifanya, ule moto ulikuwa hauniunguzi. Akaniuliza, Joy, unaona nini? Na watu naona, nasema naona moto. Angalia watu hao waliokufa katika dhambi. Kwa nini hutaki kutubu dhambi ukanitumikia George? Unajua iko jehanamu inakukabili George. Kwa nini hutaki kutubu dhambi kunitumikia mimi Yesu? Alivyomaliza yale maneno, kile chombo kilitumbukia kule. Yaani ndugu mtangazaji, sina lugha ya kuzungumza kibinadamu kwa sekunde. Yaani yale mateso, sina lugha ya kibinadamu ya kusema. Yaani sina lugha ya kuzungumza kibinadamu. Ni sekunde kidogo sana. Sasa wakati mateso yanaendelea kule, nalia Baba nisamehe, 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 nisamehe. Kile chombo kilitoka kule, ile lift ilitolewa kule cha. Kilivyotolewa ndio mimi kurudishwa duniani. Ina maana mwili wa kiroho ulishaondoka. Yule mtu alishaondoka George. Yaani Yesu alichokuwa amekifanya ni kuonyesha nini kinachoenda kutokea kama nisipotubu. Kwa hiyo kilirudi ghafla, ina maana nilirudishiwa uzima. Nilivyorudi hivi kwa sababu ya ule moto muda mfupi ule, yani ikawa kama nimemwagiwa maji ya moto pote kitandani pale nilipokuwa nimelala, nimeamka pale pameloa maji kama pamemwagiwa ndoo za maji kama sio 3 4. Sauti ikanijia inaniambia, umeyaona hayo? Usipotubu ndio atakaye kukabili George. Sasa wale wenzangu wana amefufuka, amefufuka. Hawajui ninachopambana nacho. Amefufuka, amefufuka. Waniuliza George nini? Sauti ikaniambia usiseme. Sauti ya Yesu inaniambia usizungumze chochote, hawatakuamini. Sasa wakati natafakari hivi, yale yaliyotokea na yajua yote, ghafla naiona pale kwenye nilipokaa. Sasa hii na macho ya wazi, maana ile nichukuliwa. Lakini sasa nilikuwa naona kwamba pale kwenye chumba changu bati likawa limeezuliwa. Yaani naliona hii bati limeezuliwa kabisa. Naona kwa macho, yani ni maono. Alafu hii mbingu imesogea, hii mbingu hii. Ghafla nikaiona hii mbingu inagawanyika kama milango ya gala hii ya kuslide. Nafikiri unaelewa. Hii ya kutembea. Ikawa inafunguka taa. Nikaona barabara nzuri, alafu na mji mkubwa mzuri, alafu na watu wenye mabawa wanaimba. Ule mji unang'aa. Nikasema kumbe huku kuna mji. Ananiambia George, unaiona hiyo?
Hiyo ni mbingu ambayo nimekuandalia. Kwa nini hutaki kutubu dhambi? Unataka kufa kwenye kwenda kwenye motoni. Angalia, nimekuandalia mji huu. Angalia. Nikasema mimi huku ndio ninakotaka. Sasa hiyo nazungumza kwa sauti, najibizana na yule mtu watu wananisikia. Wananiuliza, George unasema na nani? Mimi siwajibu. Nikasema huku ndo ninakokutaka. Ghafla ukatokea msalaba, ule msalaba mkubwa wenye fedha, lakini juu yake yuko mtu amevikwa taji ya miba, alafu damu inamwagika. Ule msalaba ulitoka kule kwenye ule mji ukaja mpaka pale kitandani, ile damu sasa ikawa inanimwagikia. Sasa kwa sababu ya mwanga nikawa siwezi kuona. Yaani mara ya kwanza nikawa naangalia hivi, mwanga ule ulikuwa ni mkali, siwezi kuona. Nikifanya naambia inua macho, mwanga mkali. Sasa ilivyokuja na ule mwanga alivyoteremka pale, ghafla inaniuliza sauti, George, huyo ni nani? Kwa sababu niliwahi kujifunza huko duniani kwa habari ya Yesu huko kabla sijaokoka, habari za Yesu. Mamangu ni Mkristo, baba ni Muislamu. Kwa hiyo nikasema ni Yesu, angalia amekufa kwa ajili yako George. Kuanzia sasa hivi mtumikie, mhubirie. Wako wengine watakusikiliza, wengine hawatakusikiliza, lakini utajiokoa roho yako, na siku ya mwisho nitakuuliza kwa kile nilichokifanya. Nimefanya haya, ni mimi Yesu wa Nazareth niliyekufa na kufufuka, na nitarudi kuhukumu dunia. Baadaye ilipomaliza ule msalaba ukarudi, ile mbingu ikafunga. Ndio nilipojua ala, kumbe nimeokoka. Nilivyokaa nikawa napumzisha dakika hii moja, maana hilo tukio lilikuwa dakika 15. Ikarudia mara pili vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni dakika 45 mara tatu. Baada ya lile mara tatu, kwa sababu ilirudia vile vile, nikawa naona amekufa. Yaani nikimaliza ile tukio nachukuliwa tena mara tatu. Sasa mara ya tatu baada ya kuzinduka, nikaitisha, nilikuwa nimevaa taulo tu, nikaitisha nipende suruali yangu.
Yaani muda wote haujavaa una taulo.
Nina taulo tu. Muda wote nina taulo. Nimefunga tu taulo. Sasa nikaitisha suruali na shati. Sasa nilipokaa hivi nimetulia, sauti inaniambia nitaleta msaidizi atakaye kusaidia mambo yote, Roho Mtakatifu, huyo atakufundisha yote. Nasikia sauti. Unaona? Hiyo ni sauti naisikia. Nikasema sawa. Mimi maana sinaelekeza sasa, sina ubishi tena. Nitaleta msaidizi atakaye kusaidia mambo yote, ni mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea George. Nitaleta msaidizi. Nikasema sawa. Nimekaa maana mimi sasa sina ubishi, nafuata maelekezo. Basi nimekaa hivi nikasikia kama uvumi wa mbali, kama umewahi kusikia mvua ya upepo. Nikawa nasikia kwa mbali uvumi kama upepo. Sasa baada ghafla ule upepo ukaijaza ile nyumba, nikakuta kitu kama kinanigusa, yani kama kitu kinanigusa cha baridi kimenigusa hapa, afu kikawa kinaingia ndani. Nikaanza kujianza kutetemeka. Lakini moyoni nasikia furaha ambayo sijawahi kuiona. Ulimi ukakamatwa, nikaanza kunena kwa lugha sasa. Sasa sijui kwa sababu ni kitu kipya.
Sasa wakati unaongea uko peke yako chumbani au uko na wale marafiki zako?
Niko na wale rafiki zangu hawajaokoka, wanaona maajabu tu. Alafu Mungu alikuwa amewafunga wasinipeleke kokote. Yaani Mungu alichosababisha, kwanza walisema tumpeleke hospitali hii kesi. Kwa hiyo Mungu aliwafunga. Hata yeye yote anatokea, walikuwa wamesubirishwa na Mungu. Yaani Mungu mwenyewe aliwafunga tu, aliwazuia. Na wanaona hayo matukio sasa. Mara baadaye walikuja kunihoji, "Yeye ulikuwa unaongea na nani?" Baadaye walinihoji. Nikawaelezea. Sasa niendelee hapa. Kilichotokea baadaye, ile nguvu iliposhuka, nikaona nguvu inaingia mwili, nikaanza kutetemeka pale nilipokuwa. Alafu ulimi ni umekamatwa, nikaanza kuzungumza lugha. Sasa wale waliokuwepo wanasema ana majini huyu. Maana ni kitu kigeni hata na mimi sasa. Lakini sasa majini, nikawa nasema, lakini moyoni nasikia furaha ambayo sijawahi kuiona. Lakini hao wananiambia majini. Kila nikizuia nasikia sauti, usinizuie, ni mimi Yesu wa Nazareth. Nimemleta msaidizi atakaye kusaidia mambo yote, atakuonyesha mambo yote. Hata waliokuwa na kutesa, wamekutesa kwa miaka yote, matatizo yote atakuonyesha. Basi nikaachia tu, nikaenena kwa lugha pale. Sijui sasa mimi nafuata ulimi tu unavyosema, nimeomba, karibu saa nzima. Ndio baadaye nikatulia. Anasema ni mimi Yesu wa Nazareti, Baada ya kazi hii nakutaka sasa ukanitumikie. Utaacha hii kazi, nataka unihubiri mimi, unitangaze, muda uliobakia ni mdogo, ninarudi kuhukumu dunia. Nikasema sawa. Sasa nikawa najiuliza, sasa kazi hii itakuwaje? Mimi wazazi wangu wananitegemea. Naambia hiyo sio kazi yako, kwani ulijua hii kazi utaipata wewe? Ni mimi nilikuwa nyuma yake mpaka hapa nilipofikia, na mengi nitakuonyesha. Baada ya pale nikatulia kimya. Wakaniuliza, George, kwani ulikuwa unasema na nani? Maana yote yale walikuwa nasikia niliyokuwa najibizana naye. Ndio pale akanifungua kinywa, akaniambia, waambie ni mimi Yesu. Basi baada ya pale nikamwambia, jamani, ni Yesu. Yesu amenitokea, ameniambia haya. Sema huyu ameshachanganyikiwa. Kutoka pale nimetoka pale, ghafla naambia toka nje. Yaani ile nguvu sasa ile ya Roho Mtakatifu ananiambia toka nje. Nikasema sasa mbona natoka nje? Nikawa nakatalia pale kitandani. Yaani nilikuta kama mtu ameninyanyua akanitoa nje kwa nguvu. Alivyonitoa nje nikaanza kusema tubuni, Yesu anarudi. Yaani hapo hapo on the spot. Yaani nikaanza kusema tubuni, Yesu anarudi. Tubuni, Yesu anarudi. Yesu anakuja kuhukumu dunia. Tubuni. Sasa watu wananishangaa, wamenizunguka pale, askari pale, maana ni chuoni, chuo cha maafisa wa magereza kambini. Wakasema tayari viatu miguuni hana, jamaa yuko tu amevaa nini, yuko pekupeku, akajua tayari ameshachanganyikiwa, ameshalogwa kijana. Nikahubiri, nikahubiri, kwa sababu nilikuwa naongozwa tu, mimi naongozwa, nafuata ile sauti. Nikaanza kuhubiri pale, Yesu anarudi, Yesu anarudi, tubuni, Yesu anarudi, Yesu anarudi, anataka kuhukumu dunia, tubuni, tubuni. Nimehubiri pale, baada ya kumaliza ile nguvu nikarudi. Sasa nilipotoka ile nguvu nikajikuta jamani, sasa nikajikuta kama aibu fulani. Sasa nimerudi ndani, ananiambia hiyo ndio kazi niliyokupa, ninakuwa nakuonyesha ni nini cha kufanya. Basi nilivyorudi ndani nikakaa ile usiku nimelala. Sasa usiku nimelala, si walishazoea kunipiga miaka mitatu, wale wajua George ni yule yule. Unajua mtu akiokoka anakuwa na ulinzi wa Mungu. Kama Petro anavyosema, Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Yaani mtu akiokoka tu mara moja, ulinzi wa Mungu, jeshi la malaika na Roho Mtakatifu anakuwa juu yake. Basi nimelala usiku ule nikashangaa ghafla sauti inaniambia saa 4 ile nimelala. Kumbe alikuja siku ya saa 5 mapema, George Musa. Sasa ile sauti inanijia kila wakati. Nikauliza, we ni nani? Maana nilikuwa na holi. We ni nani? Anasema mimi Yesu wa Nazareti, niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Ilikuwa inasema wazi kabisa, amka, wamekuja wachawi. Yaani ananijulisha kabisa, wamekuja wachawi. Nikasema sawa, nikaamka, nikakaa. Kumbe walishakuja, si walishazoea wale waliokuwa wananipiga miaka mitatu. Basi nikakaa. Nikasikia sauti, omba. Sasa nilikuwa sijafundishwa, sasa sijapata mafundisho ya msingi. Yaani nimeokoka siku hiyo na yanatokea. Basi nikasema niombeje sasa, nishazoea sala ya baba yetu. Mimi nikapiga magoti, nikajikuta napiga magoti, nikaanza kusali sala ya baba yetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ananiambia sala hiyo haifukuzi pepo. Nikasema sasa niombeje? Nikayo nauliza ile sauti, sasa niombeje? Anasema sema baba, nafundishwa katika jina la Yesu. Ile nilivyosema katika jina la Yesu, ile lugha ilikuja ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu akijazwa Roho Mtakatifu ni muhimu anene kwa lugha, kwa sababu ni silaha moja kubwa ambayo shetani inamwangamiza. Na ndio maana anazuia sana sasa hivi Wakristo wasinene kwa lugha, kwa sababu ni silaha moja kubwa sana. Basi kilichotokea, nikaanza kunena kwa lugha. Nilivyokuwa naendelea kunena kwa lugha kama nusu hivi, nikafunguliwa macho haya ya kawaida, nikaona kule nje watu 20. Yaani unaweza ukijazwa Roho Mtakatifu Mungu anakuonyesha mambo ya nje. Kama humu umelala ndani, alafu unaonyeshwa mambo ya nje. Nikakuta watu 20 wazee na watu vijana vijana akina mama wamezunguka. Nikauliza Yesu, ni nani hao? Ambia hao wachawi ndio waliokuwa wanakutesa siku zote. Leo wanashangaa. Wanasema huyu amepata wapi dawa hii? Wanaulizana. Mimi nawasikia. Yaani niko ndani lakini nasikia mambo yote wanajadili nje. Unaona? Inakuwa kama Elisha wakati yuko kule Israeli anaona mambo yote, mipango yote ya jeshi la Shamu na mfalme wa Shamu anavyopanga vita kwa ajili ya kupiga Israeli. Ina maana Roho Mtakatifu akiingia anaweza akasafiri akaenda popote akakuonyesha siri zote. Kwa hiyo mimi nilitolewa sasa na Roho Mtakatifu, nikapelekwa nikaona wanavyosema, huyu amepata wapi leo dawa? Alienda kujizindika wapi? Mbona hatuwezi kuingia? Kuna moto hapa.
Kuna moto. Baadaye nikasema Yesu ni nini? Ananiambia hao ndio wachawi walioko na kutesa miaka yote. Sasa leo wanashangaa kwa sababu mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu na una ulinzi. Nikasema sasa niwafanye nini? Anasema una uwezo wa kutamka chochote lakini usiwaue. Yaani ina maana ukitamka kwa jina la Yesu. Yaani hili jina la Yesu hili watu wana, na ndio maana amezungumza kwenye maandiko akasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unajua jina la Yesu wengi hawajalielewa, lakini ni jina lenye uhai, lenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Anaambia usiwaue. Hii imani yangu sio ya kuua. Ukitamka chochote kitakuwa. Kwa hiyo usiwaue. Nikasema sasa nifanye nini? Nasema wapige viboko. Nasikia sauti. Naambia usiwaue. Ukitamka watakufa hao. Na mimi sitaki wafe. Nikasema sasa nifanye, anasema wapige viboko. Nikasema Bwana, wapige viboko. Unajua hata tunapotamka kwa jina Yesu wapige viboko wachawi, mapepo yanapigika. Hautuoni kwa macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho vitu vinafanyika. Yaani tusiwe na wasiwasi. Huyu Yesu tuliye naye yani ni Mungu halisi. Yaani ukitamka kitu tu kinakuwa. Kinakuwa kwa sababu hatuoni, lakini vitu vinafanyika. Na huko kwenye ulimwengu wa giza wanajua kwamba hawa watu ni hatari. Basi nikasema wapige viboko. Niliona kama viboko vya chuma yani vinatembea namna vinawapiga, jamani, napigwa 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 napigwa. Yani walipigwa wale watu, walikimbia, walipigwa kama dakika 5 hivi, pigwa kweli, walipigwa kweli. Sasa baadaye ilivyoisha ile filamu ile, maana wakakimbia. Na ujue kabisa kwamba unajua shetani huwa hakomi. Yaani akijaribu mbinu anakuja na mbinu nyingine. Hawachokagi. Na ndio maana mtu wa Mungu unatakiwa usimame muda wote huko maisha matakatifu, unaishi maisha ya nguvu za Mungu na mambo yote. Basi walivyoondoka, walivyoshindwa, siku ya kwanza walikuja, ya pili. Sasa nikasema Mungu, mbona silali hao watu wananisumbua? Siku ya tatu walivyoshindwa, siku ya tatu wakamtuma ajenti wao. Ni mzee ambaye tulikuwa ni ndugu hivi, ni mtu wa kusini huko kwetu. Na alikuwa ni meja, yani mtu mwenye cheo kikubwa pale kambi magereza. Tumezoeana naye, tunaitana mjomba nini na nini na nini. Ni mtu mkubwa pale jeshini. Basi asubuhi kwanza nimekaa asubuhi kabla hajaja. Unajua ndio maana anasema Roho atawapasheni habari hata na mambo yajayo. Ni muhimu sana watu wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimekaa hivi, ghafla Roho Mtakatifu, nimekuwa nakunywa chai asubuhi. Nasikia sauti, George. Nikauliza wewe ni nani? Kwa sababu ya uchanga ndio maana mwanzo nilikuwa nauliza uliza. Sema mimi Yesu wa Nazareth. Anajitambulisha vile vile. Niliyekufa nikafufuka na niko hai nitarudi tena. Aha, nikasema asubuhi ya leo atakuja mtu mmoja aliyetumwa na wachawi. Usiogope. Mimi niko ndani yako na hiyo nguvu ulio nayo ni kubwa kuliko ya uchawi. Hiyo nguvu ulio nayo ni kubwa kuliko nguvu yote duniani. Usiogope, mimi niko ndani yako. Kukaa kidogo kama dakika 5, nikasikia mlango wa nje unagonga. Koko anaambia huyo. Sasa ubinadamu naogopa kwa sababu alinipa maelekezo, anasema amebeba majini, ameweka mkono wa kulia kuja kukuua. Akanipa, akanieleza hayo majini jinsi alivyo, anasema majini makata. Hayo yani yakikuingia yananyonya damu, natoka damu puani na masikioni. Anaambia hizo hayo majini hayo, amebeba huo uchawi wa majini. Ananipa tafsiri kwamba hayo majini makata. Yaani akikurushia tu yale mapepo, damu puani, mgongoni, ndio unakuta mtu ameanguka ghafla, puani, mdomoni, masikioni anatoka damu. Anaambia lakini hataweza kwa sababu imewauma sana, lakini hataweza. Akija hapa mshuhudie. Anaambia ameweka mkono wa kulia, hata utoe huo mkono. Ananipa kila kitu, ni mimi niko ndani. Sasa ubinadamu unanijia. Sasa shetani huwa anaambia nguvu ulio unajua kama wanadamu ndio tunaogopa na uchanga. Nikasema shetani huwa anaambia hapana, hiyo nguvu ulio nayo ni kubwa kuliko ya shetani. Unajua sisi hatujajijua kwamba tumempokea Yesu, tunafikiria ni mdogo kwa sababu Yesu ni Mungu, yuko kila mahali, tofauti na shetani na mapepo. Anaambia hiyo nguvu ulio nayo ni kubwa kuliko ya shetani. Kwa hiyo usiogope George, hii mimi niko ndani yako. Nikatoka pale nikafungua mlango, kumuona vile vile ameweka mkono wa kulia. Nikasema ala, huyu mzee, yani yale yale aliyoniambia Yesu. Nikashangaa. Sasa namuita ndani, ninatazamana hivi macho kwa macho. Yule mzee anaanza kutetemeka, kuvibrate, yani anaanza kutetemeka. Nikamwambia mjomba karibu, anatetemeka, hata kutembea anashindwa. Sasa nikashangaa nini, ananiambia nguvu ulio nayo ni kubwa kuliko hiyo. Na ndio maana watu walio na Yesu wanatakiwa watembee kifua mbele.
Yaani wasiogope uchawi, wasiogope majini, wasiogope mapepo. Basi nikamkaribisha ndani, anatembea kwa kuchechemea, yani hata kuingia ndani ilikuwa ni kazi. Nikamwambia mjomba, leo unaumwa? Asema mm-mm. Sasa amefunga mdomo hasemi. Nilipomwamkia haitikii. Basi tukafika ndani, akakaa kwenye kiti, kwenye sofa. Alivyokaa nikamwambia mjomba, nikuletee kitu gani? Mm-mm. Hasemi. Sina mkono huko huko, amenuiza uchawi. Ghafla nikamwambia mjomba, hapa lazima unywe chai. Mm-mm. Nikamwambia utakunywa. Nikaenda kuchukua kikombe kwenye kabati, nikamwekea na vitafunwa pale. Sasa na uchanga ule. Nikasikia niombe. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia moto na nguvu za Mungu, navunja uchawi. Eti naombea chai afu navunja si uchanga. Sasa mimi nasikia tu kuvunja uchawi, naongozwa vile, nikavunja vunja pale. Baadaye nikamwambia mjomba, kunywa chai. Akatoa mkono ule akanywa. Alivyokunywa, sasa nimekaa kwenye kiti pale, nasikia sauti, sema. Sauti inaniambia Yesu, sema. Nikamwambia niseme, ambia mwambie kilichokutokea. Na yeye aachane na mambo ya uchawi na ushirikina. Mwambie sasa namuogopa, ni meja, mtu mkubwa, kiongozi wa jeshi. Anaambia usiogope, mwambie huyu atapotea. Baadaye niko nini, nimetetemeka pale na nguvu. Na ndio maana uweze kumzia Roho. Nikamwambia mjomba, mimi nimeokoka. Yaani neno la kuokoka ni silaha kubwa sana, na ndio maana hata watu wanaookoka inabidi washuhudie, waelezee kwamba nini kilichotokea. Nimeokoka. Nikamwambia mjomba, kuanzia sasa hivi achana na mambo ya giza, Yesu anakupenda uokoke. Yaani nilivyosema nimeokoka, wachana na mambo ya giza, ile chai aliacha, alichomoka akakimbia, hakukaa pale, hakukoma usiku. Sasa alivyoondoka usiku ule, ghafla nimelala hivi kwenye kile chumba, walitumwa panya, mapanya buku, unayajua. Ilikuwa saa 3 hiyo, saa 3 ya usiku. Sasa pale kambini hatuna msitu wowote, lakini wale panya walikuwa kwenye zile nyumba kota zile za mabacha, maana mimi nilikuwa bachelor wakati sijaoa. Tulikuwa tunakaa wanne wanne kwenye vile vyumba. Kwa hiyo wenzangu nikasikia huko kelele, bwana panya wamejaa bwana, rusha kwenye mavyumba, kwenye neti, kwenye nini. Sasa wakija huku kwangu na mimi naona wanapita tu panya, mapanya buku makubwa. Tukashangaa panya gani? Wametoka wapi? Mbona hapa hakuna msitu? Sasa mimi nilivyotulia hivi, nasikia sauti ya Yesu inaniambia, au sio panya wa kawaida. Unakumbuka vita hii ilikuwa ni kama ile vita ya Farao, wachawi wa Misri na Farao. Mimi nilikuwa sijasoma lakini naambiwa hizo vita, hiyo nilikuwa sijasoma Biblia, lakini naambia hii ni vita kama ile ya Misri ya Farao na kina Musa waliofanya uchawi. Kwa hiyo hao wachawi ndio wametuma hawa panya, lakini nataka nikuonyeshe kitu kinachofanyika juu ya hawa panya. Hawa panya sio wa kawaida, ni mapepo. Yaani hao wanyama wanaweza kanuiziwa, unaowaona hawa wanyama wa kawaida hawa wanaweza kanuiziwa akaenda kufanya uharibifu fulani maeneo fulani. Wewe ukamwona kama panya, ukamwona kama paka, lakini anatumiwa kichawi. Yaani shetani huwa anaingia mle ndani na kufanya uharibifu. Basi waliwanuizia wale. Kwa hiyo walivyokuja pale kutuogopesha tu. Kilichotokea nikasema, haya panya inakuwaje? Naambia ngoja nikuonyeshe. Panya mmoja alikuwa, sasa wako wengi wanahangaika huko. Wale jamaa wakatoka kule, wale walikuwa hawajaokoka. George, vipi huko kwako? Nikamwambia wako huko na huko panya. Sasa wanaogopa, wanaogopa. Mimi sasa nimetulia kimya, wao wanahangaika kuwapiga, hawapigiki. Panya mmoja, kulikuwa na ubao mle ndani, nimeanika nguo za ndani, akaniambia nataka nikuonyeshe siri haya hawa panya au wanyama wanavyotumika kichawi. Panya mmoja akapanda kwenye ule ubao, akaenda mpaka kwenye kamba nilipoanika zile nguo za ndani.